Nilipoondoka uwaziri wa mifugo na uvuvi, wale wavuvi haramu na wale waliokuwa wanafanya biashara za magendo ya mazao ya mifugo wote walifurahi. Walifurahi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilikataa kuvua kwa nyavu haramu, kwa sababu ukivua kwa nyavu haramu, ukivua kwa mabomu, samaki watakwisha majini, na wakishaisha hakuna atakayenufaika. Na sheria ikawa inakataza kufanya uvuvi haramu. Nikasimamia sheria, samaki wakaongezeka matani kwa matani. Wakati naingia uwaziri wa mifugo, wakati naingia uwaziri kuwa waziri wa uvuvi, samaki wazazi katika ziwa Victoria walikuwa wamebaki asilimia 0.4. Kama samaki wamebaki asilimia 0.4, maanake lile ziwa lilikuwa linaenda kuwa bwawa la kuogelea. 0.4. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ananiteua kuwa waziri wa uvuvi, ilikuwa imebaki 0.4. Nimeondoka ikiwa asilimia 5.2. Asilimia 5.2, kiwango kinachotakiwa kinatakiwa kiwa asilimia 3. Mimi niliondoka ikiwa asilimia 5.2. Samaki wanaofaa kuvuliwa walikuwa wamebaki asilimia 3.3. Mpaka naondoka walikuwa asilimia 33 wanaofaa kuvuliwa. Samaki wachanga kwenye ziwa walikuwa asilimia 96. Mpaka naondoka samaki wachanga walikuwa wamepungua mpaka asilimia 60 na wananchi samaki wakaongezeka, wananchi wakapata samaki wengi. Kule ukanda wa bahari walikuwa wanavua kwa kutumia mabomu, kila dakika moja lilipuka bomu. Kuna wananchi wengi walipoteza maisha katika shingo, katika mikono, wamekuwa vilema mpaka leo. Kwa watu waliokuwa wanavulia kwa mabomu, wanaua watu, wanaua samaki. Wewe unaenda kuvua tu, huna hili huna lile, unaenda kukutana na bomu linakutumbukiza humo humo. Watanzania wengi wamefia ndani ya bahari ya Hindi kwa mabomu yaliyokuwa yanatekwa na wavuvi haramu, wamepoteza maisha, wamekuwa walemavu. Nikasimama nikasema hakuna mabomu kwenye bahari yetu. Nikasimamia sheria, hakuna mpaka naondoka. Uvuvi wa mabomu ulikuwa sufuri. Leo hii furahi, akasema Mpina ameondoka, na wengine kila leo wananizulia maneno, mara anapima samaki kwa rula. Unataka samaki apimwe kwa nini? Samaki, kipimo cha samaki ni urefu. Ukomavu wa samaki unapimwa kwa urefu, na urefu maanake utatumia rula, utatumia vernier calipers, utatumia tape measure. Zote hizo ni CI unit za vipimo, zote hizo ni vipimo vya urefu. Sasa mtu anasimama mpaka wengine kabisa anasimama bungeni anazungumza, alipima samaki kwa rula. Ulitaka apime kwa nini? Kwa kipimo gani? Sheria imeitaja rula ni moja ya vipimo vya kupima samaki. Imetaja vernier calipers, imetaja tape measure kwa sababu tunapima urefu. Kwenye samaki aina ya sangala tunasema asivuliwe wa chini ya sentimita 50. Ukimvua wa chini ya sentimita 50 unakuwa umevua samaki mchanga ambaye tunamhitaji azae na akue ili tunufaike na mazao yake. Tunataka uvue wa sentimita 50 na kuendelea. Wakashangilia. Mpina alipoondoka wakashangilia. Wengine wanageuza, alichoma nyavu. Mimi sikuchoma nyavu, mimi nilichoma nyavu haramu. Na nyavu zile zilichomwa kwa sababu sheria inasema nyavu haramu zikikamatwa zinachomwa kwa sababu hazina matumizi mengine. Sasa walikuwepo mpaka baadhi ya wabunge wavuvi haramu wanaendelea mpaka leo hii kuzungumza mambo ya uvuvi haramu ndani ya bunge. Lakini leo hii Leo hii samaki, ziwa Tanganyika limefungwa, hakuna samaki, uvuvi haramu umetamalaki. Leo ziwa Victoria na lenyewe litafungwa, samaki hakuna. Samaki waliokuwa wanauzwa kilo moja shilingi 5,000 leo wanauzwa 12,000, 15,000. Samaki sasa hivi imekuwa ni chakula cha anasa, huwezi kuinunua masikini. Wameachia rasilimali za Watanzania zimeharibika, zimetoweka. Wananchi waliokuwa wanategemea samaki, waliokuwa wanategemea biashara ya samaki sasa hivi hawapati.